Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION tumemwona pacha wa Mondi kwenye video ya Harmonize na of course pia kama ambavyo namuona mbele yetu hapa, tunapiga naye story kulingana na kile ambacho kimejitokeza. Tunatamani kufahamu ile video ambayo amefanya imempeleka sehemu yoyote ile, lakini pia ipi ni mikakati ambayo anategemea kuifanya mara baada ya ile video. Ndio vitu ambavyo Mwana HAS_BILLION anahitaji tuongee naye kwa sasa hivi, tusikie anatuambiaje. Bwana, kwanza hongera kwa sababu ni hatua fulani hivi ambayo umeipiga kuonekana kwenye video ya msanii mkubwa.
Namshukuru Mungu, asante.
Sasa tungetamani kufahamu ile video ambayo umeifanya imekupa mafanikio yoyote yale?
Mafanikio nimemshukuru Mungu sababu kuna hela kiasi ambayo tulielewana, hela sio hela ndogo sana au kubwa sana, hela tu ya kawaida, ila baadhi ya mahitaji yangu kidogo ambayo nilikuwa nayo imesaidia. Yani imesaidia kwa kiwango kikubwa. Ndo faida ambayo nimeipata, na faida zingine katika watu ambao wakinifananisha na Mondi sehemu ya hapa na pale, kuna mishemishe fulani, michongo midogo midogo ambayo unaipata, naona faida yake, namshukuru Mungu.
Okay. Sasa unajua vijana wengi huwa tukipata pesa mara nyingi huwa zinapotea haraka na tunashindwa kufanya maendeleo na mambo makubwa makubwa kwa ajili ya future zetu. Sasa hivi yule ambaye tunafanya watu wote waweze kuja kufanya interview na wewe, tunaona ana miradi mingi, ana vituo vya TV, ana radio, ana miradi mingine, ni barozi na mambo mengine. Kwa upande wako sasa, mpaka sasa hivi kwa kile ambacho umeshakipata, ipi ni mikakati ya kuyafanya maisha yako yawe makubwa baadaye?
Mimi kitu ambacho, kwa sababu kuna watu waliniambia tu, baadhi ya watu wengi ambao wengi wananifananisha na Mondi wanataka niimbe, nikamwambia kuimba kupo, ni maamuzi tu. Lakini naweza kusema kuimba sijui, sababu sijai kufanya hicho kitu. Hata interview ambayo mnanioji maswali sijai kuifanya, lakini hivi baadhi ya siku mnanioji ndo nakuwa na kuelewa. Sasa katika nyimbo mimi kwa sasa hivi kuimba hapana. Nimeamua kufanya kitu fulani ambao nataka nikifanye. Nataka niandae kikundi changu sasa hivi cha Comedy Magic. Yani nitakuwa nafanya Comedy Magic na watu ambao wote watanitafuta kuhusu hilo wanitafute kwenye Instagram yangu. Ukiandika tu Pacha Mondi TZ utanipata, na namba ya simu hapo utaionyesha hapo, tutawasiliana nao, na watu ambao wote ambao wana vipaji vya comedy ambao wana vipaji, mimi na shida nao, tushirikiane tufanye kitu kikubwa ambacho kitafurahisha jamii. Ndio nilikuwa naomba hivyo tu.
Okay, sawa. Ningetamani kwanza kufahamu kipaji cha uigizaji na comedy, unajua ni kipaji kigumu sana. Kwa upande wako, nani ambaye amekupa hilo wazo? Sababu umeniambia mpaka sasa hivi pia una manage.
Ndio, na manager wangu na hicho kipaji cha kuigiza, tasema ni toka utotoni, wakati nikifikiria mpaka leo, nilikuwa kila nikikata na marafiki zangu, washikaji, tukienda sehemu, kuna baadhi ya maneno ambayo nikiwa naongea au vitu ambavyo nikivifanya wanafurahi sana, wanacheka sana. Kwa hiyo nikifikiria hivyo vitu na hivi nilivyo leo, naona hicho kitu nakiweza na nikikifanya kitaendelea tu. Ndio maana nimeamua kuambia wote ambao wananiangalia, Watanzania wenzangu na ambao sio Watanzania, wote waniunge mkono kupitia hili swala, na imani kitu kitakuja kizuri na watu watapenda, watafurahi. Na leo saa mbili nitakuwa Insta Live, katika watu wote ambao wananiangalia, nitakuwa Insta Live, kuna vitu nitaongea, wanisikilize na wanielewe, wanikubali kwa kitu ambacho nitakiongea hivyo.
Ningetamani kufahamu kidogo baadhi ya mambo kulingana na mitandao yako ya kijamii. Umekuwa ni maarufu, watu wanakufuatilia sana. Hivi huu unapata followers ama kuna watu wameshatengeneza akaunti zao wanajikuta anapata followers kuliko wewe?
Na followers nazipata, lakini kuna watu wengi sasa hivi washatengeneza akaunti zao wengi sana. Yaani ukiandika tu Pacha Mondi wanakuja wengi. Wengi huwa wanaita sijui Pacha Mondi official, huyu Pacha Mondi sijui nini, huyu anaita sijui Pacha wa Mondi. Yaani wanakuja wengi.
Yaani hata mtu kuelewa pale Pacha Mondi original ni ipi, lazima uandike Pacha Mondi TZ ndio utaona Pacha Mondi ya kwangu mimi original. Lakini hizi zingine zote ni fake. Na kweli watu hapo wanapata followers wengi kupitia jina langu. Na ndio maana hata niliweka private, maana nikitoa tu private, yaani unakuta watu tayari washaiba picha zangu nyingi, wanaziposti wenyewe, alafu wenyewe wanapata mafollowers wengi hivyo.
Na wanasema siku hizi mpaka uwe star lazima unatumia gharama nyingi sana kuwa star. Mambo ya photoshoot, mambo ya nini na nini na nini. Kwa upande wako hula gharama zinakuwa?
Hicho kitu kipo tu na namshukuru Mungu sababu kuna baadhi ya watu waga wananikubali, wanaamua kuniunga mkono. Kama kuna jamaa tu hapo wengi, na nikwambia sasa hivi na manager yangu ananisapoti kwa uwezo wake ambao anao, ananisapoti kihivyo hivyo. Nawapata piga picha nini wote wapo, nawapata hivyo.
Okay, sawa. Kuna watu ambao wanatamani kuungana na wewe kwenye comedy. Ni watu ambao wanajua kabisa comedy wako fresh kabisa, wanahitaji kuwa sehemu ya Pacha wa Mondi kwenye comedy. Watu hao wafanye nini ili wawe sehemu ya wao? Lakini pia una utaratibu gani kwa upande wa watu ambao wanatamani sana kufanya kazi na wewe?
Ndio maana nimewambia ambaye ananitafuta mimi akiwa na shida mimi, akiingia Instagram yangu akiandika Pacha Mondi TZ atanitafuta pale, tutaongea naye, tutayapanga, na kuna namba ya simu ambayo nitaitoa. Wataingia kwenye Instagram yangu, kuna namba wataikuta pale, wataichukua namba, tutaongea nao, haina shida, tutapanga kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa, na imani tu kazi itakaa vizuri hivyo hivyo.
Instagram yako. Yeah. Okay, sawa. Kuna watu ambao wanatamani kuungana na wewe kwenye comedy. Ni watu ambao wanajua kabisa comedy nini ili wawe kabisa, wanahitaji kuwa sehemu ya Pacha wa Mondi kwenye comedy.
Wafanye nini ili wawe sehemu ya wao, lakini pia una utaratibu gani kwa upande wa watu ambao wanataka
Watu hao wafanye nini ili wawe sehemu ya wao?
Ndio maana nimewambia ambaye ananitafuta mimi akiwa na shida mimi, akiingia Instagram yangu, ndio maana
Lakini pia una utaratibu gani kwa upande wa watu ambao wanatamani sana kufanya kazi na wewe?
Ndio maana nimewambia atanitafuta pale, tutaongea naye, tutayapanga, na kuna namba ya simu ambayo nitaitoa, ataingia kwenye tutayapanga, na kuna namba ya simu ambayo nitaitoa, ataichukua namba, tutaongea nao, haina shida, tutapanga kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa, na imani tu kazi itakaa vizuri hivyo.
nimewambia ambaye ananitafuta mimi akiwa na shida mimi, akiingia Instagram yangu akiandika Pacha Mondi TZ atanitafuta pale, tutaongea naye, tutayapanga, na kuna namba ya simu ambayo nitaitoa, ataingia kwenye Instagram yangu, kuna namba wataikuta pale, ataichukua namba, tutaongea nao, haina shida, tutapanga kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa, na imani tu kazi itakaa vizuri hivyo.